Now, William Ruto is very desperate, extremely desperate, because he doesn't understand or he doesn't know how to read times and moments. Bado atutungoja kwa street ndio tuende atuue, atushoot nini, aanze kutuita arsonists na thieves na burglars and all that, but hatuoni. So sahii anatumia wakubwa NIS na wakubwa wa jeshi to try to intimidate us and trying to tell us that kwamba saying Ruto must go is an offense ama sijui what is it. Na si understand jeshi inatumiaga criteria. Wanajeshi, ingieni hapo kwa comment section tuambie wanatumiaga criteria gani kuchagua mkubwa wenyu, ama just ranks ranks, ama ni uzee uzee or something. Because for me, for mkubwa wa jeshi to step up na kujaribu kutuambia nonsense kama hiyo, it tells us he's so thick upstairs, he has no time either to read the basics of the constitution or maybe he's too ignorant not to understand what the constitution says. The constitution has Now, William Ruto is very desperate, extremely desperate, because he doesn't understand or he doesn't know how to read times and moments. Bado atutungoja kwa street ndio tuende atuue, atushoot nini, aanze kutuita arsonists na thieves na burglars and all that, but hatuoni. So sahii anatumia wakubwa NIS na wakubwa wa jeshi to try to intimidate us and trying to tell us that kwamba saying Ruto must go is an offense ama sijui what is it. Na si understand jeshi inatumiaga criteria. Wanajeshi, ingieni hapo kwa comment section tuambie wanatumiaga criteria gani kuchagua mkubwa wenyu, ama just ranks ranks, ama ni uzee uzee or something. Because for me, for mkubwa wa jeshi to step up na kujaribu kutuambia nonsense kama hiyo, it tells us he's so thick upstairs, he has no time either to read the basics of the constitution or maybe he's too ignorant not to understand what the constitution says. The constitution has given us the right freedom of speech. Na nasema freedom of speech because Ruto must go cannot be categorized in a place whereby wanaweza tuambia kwamba ni incitement ama ni hate speech ama something. They're just telling President William Ruto, you are incompetent and you have failed, so pack your fucking belongings and go back to Sugoi, which is a constitutional right. Number two, tuko na freedom of picketing, assembling, right? Hiyo iko kwa constitution. So hakuna mtu anaweza tuambia ati sisi hatuwezi kuandamana. Hiyo ni constitutional right and nobody can take away those two rights from us. Si mkubwa wa jeshi, si mkubwa wa NIS, si hata William Ruto. They cannot. Right? Number three, mkubwa wa jeshi. Kwanza na focus sana mkubwa wa jeshi. Mkubwa wa jeshi anafaa kujua the sovereign power. The sovereign power, after all said and done, the sovereign power belongs to the people, and we may or shall exercise it depending on the situation. Sawa? And not again, I repeat, si mkubwa wa jeshi, si mkubwa wa NIS cannot take. Wanajeshi, no, mkubwa wa jeshi has to decide. Kama anataka kuwa mwanasiasa, akuwe mwanasiasa. Aresign, akuje tupige siasa. Tudeal na wewe kimwanasiasa. But kama anataka kuremain mkubwa wa jeshi, anafaa kubehave as such and align himself with everything that jeshi inasema. So many times tumedhulumiwa hapa na mapolisi hapa nje na some other random groups that we believe they belong to the NIS or the police. We have been being abducted, killed, dumped in dams, dump sites, forests na morgues. We've been calling out on our military. My friend, nyinyi mnasema kwamba you are aligning yourself with the constitution. Which side are you? The constitution. The constitution does not give anybody to kill the other person, especially if they have done nothing wrong. Nyi mkakimya, mkakimya hapo.
Wakati tulikuwa tunapigania rights za everybody, including you people. I understand you have serious issues because hata uniforms are issues. Juzi mlinyang'anywa chakula. Chakula yenye imekuwa tangu enzi za Moi. Right? Mkakuja mkaambiwa mtoke kwa kambi, mroam kwa streets, na mlitoka. But you did not question that. Did they follow the constitution for you to be released and come roam around the streets? No, they didn't. But you still came out. So hiyo constitution mnasema still nyinyi mnaibaka. Right? Juzi hapa tuliona kuna wanajeshi bana. Kuna wanajeshi prisons of war tangu 2016 Al-Ade wameholdiwa hostage na Al-Shabaab. Jeshi ya Kenya is doing nothing. What happened to you people? Why don't you focus on fighting on your brothers and sisters wenye wameholdiwa captive by the Al-Shabaab in Somalia so that they can come back and reunite with their families and let us deal with, just leave us to deal with William Ruto. Right? Just leave us to deal with William Ruto.
Tumefika mahali sasa tunatishiwa na Kahariri, mkubwa wa majeshi. Umeona video yake ya jana? Hebu sikieni vile anatuambia.
Duly elected by the people. So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution. Si ni kweli? Yeah, so that's why people question kwa nini military inakuwa deployed. We have a responsibility. We took an oath.
Mmesikia Kahariri anasema mambo ya Ruto must go, tuachane nayo. Tungoje 2027. So kitu moja nataka nijue, huyu Kahariri anaishi Kenya ama anaishi nchi gani? So watu wakiabductiwa, wakiuliwa, Wakenya wanyamaze kabisa. Tungoje 2027 tutoe Ruto. Kwa sababu gani? Sisi ndio tulimvotia. Kahariri anasema SHA isipofanya tusiongee, tunyamaze tu, hata kama watu wanakufa kwa hospitali, tungoje 2027. Kahariri anasema CBC, Ruto asipoitengeneza CBC, tunyamaze, tungoje 2027. Hivyo ndio Kahariri anasema. Ati juu tulivotia Ruto kwa ballot, tungoje afanye vile anafanya, kama ni pesa anataka kuiba, tungoje tumtoe 2027. Kahariri ajui Article 1 ya Constitution inasema power belongs to the people. Sisi ndio tuna determine kama Ruto atakuwa president ama atakuwa president. Na tukifeel hatumtaki, tuko na right ya kuandamana na tumtoe. Si lazima hata tungoje 2027. Tuko na hizo powers. Na Kahariri ni mwanajeshi, hafai kuingilia mambo ya siasa hata kidogo. Kama anataka kuingilia mambo ya siasa, atoe uniform, aresign, asimame. Ana nasikianga Didmus Barasa alikuwa mwanajeshi, aende asimame akuwe politician kama Didmus Barasa ama anatembea. Lakini mambo ya kutu lecture hapa hivi na analipwa na taxpayers money kuchunga wananchi, si kutu lecture. Yeye akiwa na Nordin Haji, hao kazi yao ni kutulinda tukue salama, waende wasecure border zetu, wa make sure Wakenya wako salama, kwa sababu Wakenya wanalipwa, wanakatwa tax. Wakenya wanakatwa tax ndio hao walipwe, watuchunge. Hiyo ndio kazi yao peke yake. Mambo ya siasa waachane nayo kabisa. So Kahariri kuja hapa kutoa statement, actually mimi sijaisikia hata CDF yoyote, hata the late Ogolla sikusikia akitoa statements. Lakini Kahariri ako na audacity ya kuja, alafu wanatusomea kweli, wanatusomea, wanadhani sisi ni watoto. Hawana right yoyote ya kuja kutusomea Wakenya. Ati sasa wanatuambia ati tusiseme Ruto must go. Kutoka siku gani kusema Ruto must go ikakuwa illegal? Hizo vitu zenye Ruto anatufanyia Wakenya ziko kwa constitution. Ndio anatuambia hapa ati tungoje 2027 ndio tutoe Ruto. Wakenya tumekuwa tukijua, hata hope yetu imekuanga kwa jeshi. Kwa sababu gani? Tumeona Traore vile amefanya huko Burkina Faso. Kijana mdogo amechukua nchi kutoka kwa politicians. Nasikia ni ma factory tu ana launch huko. Kila sana commission wa factories. Lakini president wetu ni fanya nini? Kuzurura nchi mzima Akitaja mabarabara, akicram majina za villages. Huyu ndio president unasema tusiseme Ruto must go. Tutaimba Ruto must go mpaka ile siku yenye Ruto ataenda, na will never stop singing Ruto must go. And wewe Nordin Haji na Kahariri, you have no right to lecture Kenyans on how to do or how to deal with President Ruto. Sisi ndio tulimchagua na sisi ndio tutaamua ile siku yenye tunataka atoke. Nyinyi kazi yenyu ni kulinda wananchi. Mambo ya siasa wachaneni nayo kabisa. Na nitarudia tena, kama mnataka siasa mresign kwa hizo position zetu, mwende muombe kura. Lakini mambo ya kulecture wa Kenya wachaneni nayo.
Go. First, what is your take on that conversation?
First and foremost, I'll speak, I think those are Article 144 agencies, if I'm not so wrong, the three of them. The only ones that I've not seen here, the National Police.
NPS and DCI.
Yeah, but let's get this clear from the very start, that anyone who rises to the position of a CDF is assumed to be a soldier and a gentleman. And what I have watched the statement made by General Kahariri, for example, and I must say that first and foremost, it flies in the face of Article 121. And I want to read Article 121 of the KDF Act. Article 121 of the KDF Act says this, that any person subject to this act who commits any act, conduct or neglect to the prejudice of good order and service discipline commits an offense and shall be liable on conviction by a court martial to imprisonment for a term not exceeding 2 years or any lesser punishment provided by this act. There is a reason why KDF is supposed to be apolitical. He cannot in one, and this we must condemn the CDF for actually making an attempt to meddle into the affairs of the citizens. There's a reason why CDF should be apolitical. He cannot in one line say that KDF is apolitical, and then he goes further, number one, to lecture the citizens and tell them that you cannot say must go and you are the one who elected them the other day. That is none of his business. Totally none of his business. This is not Uganda where we have got a CDF lecturing the citizens. We are a democracy and the people are the sovereign. Kahariri, if he wants to do politics, he must remove the military cloth and come form a political party like the rest of us or go to the streets. He cannot.
But in all fairness, Maliba, without attacking the person, no, wait, without attacking the person, let's read that entire statement that he said.
No, Trevor, this is a serious issue. Do not flow.
He said, so when some people say that they're tired with this government, a government they elected on their own, and then they say they must go, it can only be done according to the Constitution.
I have watched the entire video. No, no, I watched the whole thing live.
Not that he has said that we don't do it. It is here.
No, you are site.
It's literally here.
That is half. What I'm telling you is that I watched the entirety of the video. He first of all goes with the line that KDF is apolitical. Then as he proceeds, he goes ahead and says that when you start talking about must go, there's a part that is actually omitted in that excerpt where he says you elected them and now you are starting to say must go. How we do, how we choose, what the people choose to do with their vote is none of his business.
Yeah.
And he should not lecture the people that since you elected them, you cannot say must go. I am talking about, actually, the constitution that he speaks about
We must stay with them for 5 years. I agree.
Yeah.
clearly gives we, the people, the right to recall our leaders. And by the way, saying Ruto must go is constitutional.
It is.
Just like, by the way, after he has actually come and invited himself into our affairs, I can boldly tell you that Kahariri must go for breaking Article 121 of the KDF Act.
Okay.
Now, quickly, I will tell Nordin Haji during this holy Ramadan month that he leads Kenya's most sacred agency. There's a reason why we have given him that agency that no one else should actually be looking into. There's a reason why he has got power beyond any other. His agency has got power beyond any other. The chief who leads a sacred agency, that is the holy grail of our national security. He should stop PR. He should stop being out there. He does not lead a Gestapo. He does not lead some secret police that is supposed to be going out and doing propaganda. A good intelligence agency, and the one that we actually envisioned in the Constitution, is one that is felt, not seen or heard. That is as much as I will say about him. He leads our most sacred agency, the first liners. And if the two of them were out on a psyop, If that was actually some psyop to actually prepare us going ahead, then this one is a failed psyop. They should actually go back. Because, Trevor, why do I say that? We are going to elections. Clearly, if you look at their statements and even this headline, it says one thing, that in the war between politicians and the people, NIS and KDF, I'm talking about this story, have decided to side with the oppressors. They did not, for example, talk about abductions, which both their agencies have actually been pointed for their members playing a role. They didn't say that. So we as a people, what do we say? That Kahariri comes out for the first time breaking tradition to speak out. He didn't say anything about the people. He spoke down on the people. He did not talk about abductions, which out there people are saying that members of his service have actually been part and parcel of. They didn't say about that. But then they are telling us they want to shepherd on us. They want to groom us. We cannot allow this, because if we allow this at mid-term, what will this do? What will they do to us?
Okay.
In the election time?
Yeah.
We cannot allow them to actually do this. They must be condemned.
Yeah.
They must go back to where they belong. And if Kahariri does not want to be the CDF, he should come out here and do politics. Otherwise, he cannot be a Muhoozi here.
Okay, so it's the morning of 28th of March. It's 6:30, and something that has never happened in this country happened jana. The head of the military, at the behest of Jambazi, came to threaten Kenyans. Oh, sijui, Ruto must go, must be within the confines of the constitution. First of all, there's something we need to establish first. The people are sovereign. The constitution isn't above the people. The people are above the constitution. Sawa sawa. Second thing, this person trying to talk about the constitution, he literally deployed KDF illegally, unconstitutionally. Okay, at the behest of Jambazi. Okay, then Duale started running to parliament ndo wapitishe haraka after like 3 days. Ni nini mbaya na nyinyi? And you know this constitution you keep, you know, by there's a time I decided to cover the constitution and realized that from the first article to the 30, nilifika 31 nikachoka. Jambazi has desecrated every single one of those articles. So starting to quote the constitution, bro, mmepotea njia vibaya sana. Okay? Nordin Haji is coming out, he's starting to say, you know, sijui AI. They started invoking now AI. Sijui AI, sijui we are gonna, sijui AI, sijui there's terrorists, sijui Sudan, Somalia. Man, they just sound confused. They sound scared. Why do people sound scared? Si nyinyi serikali, you have guns, you have all that. Why are you scared? Mm? And you know the thing is, stop quoting the constitution that you desecrate and mnaikojoleanga kila siku. Like when we tell we are gonna hang you people on Parliament Road, there is no provision like that in the constitution. But since the sovereign will be out on the streets, they can take it upon themselves. Even if we want, tunaweza tu ingia hapo parliament and we enact it in the constitution. In two, si tunawanyongea hapo nje where you shot Chege's brains out. Si parliament is literally there, Senate and the national. Tutaipitisha personally na tuwanyonge.
Mumesikia venye Chief Defense Forces amesema. Na tuliwaambia aje? Sasa imagine wale watu tunafikiria wanataka wa protect wananchi, wa protect hii Kenya, waeke hii Kenya kukua kwa laini. Wenye wanafaa kujua kwamba mwananchi haki zake ziko sawa. Mwananchi anajisikia kukuwa mwananchi. Kenya inasonga mbele. Kenya iko protected kila mahali, in the air, at the sea, on the borders. Mmesikia venye wamekuja kutuambia ati hiyo chanting Ruto must go, you need to respect the constitution. Kwani is Ruto a constitution? Is Ruto a constitution? Wewe, hauko serious wewe. Kwani Ruto ndio constitution yenye unatuambia? Ruto is just an ordinary person who has failed and he needs to go home. Nothing else. So you want us to hide, not to talk about it. He must go home in peace.
And kama Ruto yesa yeye ndio anajiita Chief Defense Forces, sasa anatumia hawa defense vibaya. I think that's a problem. Another big problem. Kwa sababu sasa nyinyi jeshi, wacha niwaulize swali. Yaani hata mnaona nchi zingine kama Burkina Faso, jeshi iliamua kutetea nchi yao, kutetea mali asili, kutetea watu, kutetea citizen, kutetea nchi yao, kufunga hadi mipaka zao, ku make sure kila kitu iko sawa. Lakini nyinyi you only care about Ruto. Ndio maana mnanyimwa chakula, ndio muiname chini mubeg, mumupigie magoti. Next atakuja kuwapikianga chapo akitembea nazo kwa paper bag awapatie. Kwa sababu you have failed, hamutaki kujiheshimu. Is Ruto a constitution? Kwani Ruto ndio constitution yenye mnatuambia inafaa? Saa hii Ruto ameanza kukua kwa magari. Amekuwa kwa magari tangu sasa. Saa hii ameanza kukua chronic kwa magari. Hakuna kazi anafanya, anazunguka tu na machapati, anazunguka tu huku na huku. Saa hii hakuna kitu inafanya. Saa hii tunasikia wamama wetu hawana dawa hospitali, wengine wanakufa wakiwa na watoto kwa tumbo. Saa hii death rate ime increase because of bad leadership. Mshawahi ona wapi kiongozi mwenye ana reshuffle viongozi wenye waliingia nao kwa serikali kila wakati? Mbona ana reshuffle? Kwa sababu he is looking for someone who can support his failure. Anatafuta tu mtu mwenye anaweza msupport kwa vitu zake zenye zimeanguka. Mwenye anaweza support ndio Kenya ianguke kabisa kwa ubaya. Sasa nyinyi, na tuliwaambia mambo ya politics muachane nayo. Deal na security huko kwa mipaka, piganeni na Al-Shabaab. Mnasikia? Lakini when it comes to matters between the citizens and the president, stay away from it. And do not take instruction from anyone against the people that choose him into power. Sasa huyo mwenye alikuambia ukuje utuambie ati tukisema Ruto must go, hatu nini? Ati tunafaa kuifanya constitutionally. Yeye anafuata constitution. Vijana wetu wanaabductiwa hapa. Wakenya wanauawa. Mpaka kunapelekwa bills za mauaji kwa parliament. Is he following the constitution of Kenya of human rights? Musijaribu kukuja kutufunza, mnafikiria sisi hatu kusoma. Shughulikeni na kazi yenu ya kupigana kwa mipaka kule. Wengine mmepelekwa Haiti, wengine wanakufia huko. But no one cares. Juzi kumbe mlikuwa mnanyimwa chakula ndio mubeg. Hehe. Guys, sasa hapa sasa hao watu tuna deal aje na watu kama hawa? Sisi tulikuwa tunafikiria mambo ya polisi inafaa kukuwa independent. See, it is not working. Yani you want to work for one person against 11 million Kenyans. You are sick. Wacha tu tuwaambie you are sick. Hata si 11, 15 million Kenyans. Hata sitaki kujua ni wangapi, but mimi najua sisi kwa sababu tumesema Ruto must go, Ruto ni mtu mmoja. Wananchi milioni almost milioni 20 kuongeza na wale wenye hawapigi kura. Wananchi hawako sawa. Side ya hospitali, side ya barabara, side ya counties, nothing is working. Education, kila kitu haifanyi. Mpaka kwa time mpaka kwa security. Alafu mnakuja kutuambia we need to respect this person. Wewe wacheni ujinga. Wacheni ujinga bana. Wacheni ujinga. Mtu mmoja. Mtu mmoja. Hivi ndio kwa sababu watu wa nje, Westerners, wanatuonanga si wa Afrika kaa ni ng'ombe. Wanasemanga si ni wajinga. So you cannot defend your country. Ruto ndio anakulipa mshahara ama ni wananchi ndio wanatoa tax wewe unalipwa?
Tukuulize swali, wewe mwenye umekuja kutuambia tuache kuchant Ruto must go. If he is not working, he must go. Mpaka Ruto mwenyewe akasema hapo awali wakati alikuwa anafanya uongozi, kama mtu hakuna kazi yenye amefanya, si mnamwacha aende nyumbani? Hata mimi nikiingia na nisifanye kazi, si mnanipeleka nyumbani? Sasa tunapeleka Ruto nyumbani na muache kutukuja kutucontrol. Do not lecture us. Do not lecture us. We are the citizens. Sisi ndio tunafanya elections, na kama mnaona elections za hii Kenya hazina umuhimu wowote, unaona, muache kutumia pesa ya wananchi kupanda kwa magari na kufanya mambo ya politics. Sisi wananchi tuamue ni nani tunapatia uongozi. Period. Muache pesa zetu zisitumike mambo ya kupanda magari kwa kila mara wanazunguka, zitumike kwenda kufanya vitu zingine zenye tunaona vitu silisili. Pesa zetu zibaki kwa mwananchi, tuseme hakuna mambo ya politics Kenya. Kenyans wa choose leader. Yes, kwa sababu this, mwacheni ujinga bana. Acheni ujinga bana. Hati hiyo chant ya Ruto must go inafaa iache. Sasa mnataka kuanza kushika watu. Kuna wakati nyinyi endeleeni tu kufanya venye mnafikiria. Mko wachache sana kwa hii Kenya. Wacha tu tuwaambie. Sisi mko wachache sana kwa hii Kenya. Na hata kama mtaamua mtupige na bunduki, Mkenya, wakati wa Kenya watakasirika. Wakasirika, tunaweza amua hata siku moja tu disqualify hiyo jeshi yote, kwa sababu kama hamwezi tetea nchi wakati nchi inaenda vibaya, we disqualify all of you, muende nyumbani. Tuchague watu wengine wenye wako ready kufight for this country. We have Gen Zs who are really fighting for a good country. We can put them kwa hiyo kazi. Watulinde ndani na nje ya Kenya. Wacheni ujinga bana. Wacheni ujinga.